Naam, bwana, jambo ambalo tumeliona huko mtandaoni bwana linazidi kupamba moto. Bwana, hiyo ni sauti ya maua rose original real roses zikiwa zinaungua. Ni kwamba hizi ni video ambazo ameziposti Harmonize katika ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story akiwa anaonyesha maua rose yakiwa yanaungua, yani ameatia kiberiti, ameyachoma. Sasa hiki ni kitu ambacho kimefanya watu wengi sana wajiulize kwamba kwa nini Harmonize ameposti hiyo video katika Insta story yake akiwa anachoma maua rose. Ni kama vile zawadi hii ya maua ameinunua lakini ameamua kuichoma, alafu pale baada ya kuposti hiyo video ameandika hapo caption F love, akaweka pale emoji heartbreak na kopa jingine jeusi, yani kwamba bwana, yani kama vile mapenzi bas. Umeona bwana, ni kitu ambacho kimehusishwa na ile posti iliyopita tulioizungumza katika video iliyopita kwamba Harmonize aliandika kwamba siku utakayoniita kwa jina langu Rajabu tufanye maisha na kuoa siku hiyo hiyo. Kwa sasa hivi enjoy kwanza, usijali, I'm watching you, ambapo tukajua kabisa kwamba ule ni ujumbe kwenda kwa KAJALA kwamba Harmonize ameweka dhamira, ameweka nadhiri kwamba KAJALA siku akiamua kutulia baada ya kuenjoy maisha, maana tumeona KAJALA anakata miuno sio kawaida huko mitandaoni na wakina Aunty Ezekiel, au vipi bwana, na wakina Irene Uwoya, na wakina Jacqueline Wolper wanakata mbuno sio za kawaida, ni miuno kama yote. Sasa Harmonize anakuambia kwamba siku ambayo kwa sasa hivi anamwangalia tu aenjoy maisha yake, lakini siku ambayo atakayoamua KAJALA kuolewa, basi Harmonize atakuwepo hapo kwa ajili yake. Umeona bwana? Lakini pia baada ya hapo tunaona kama vile mood swing, mambo yamechange, ameamua kuposti video akiwa amechoma maua, ambapo wadau wataalamu wa mambo wanahisi kwamba haya maua bwana Harmonize aliyatuma kwa KAJALA labda yamerudishwa, kwa hiyo ameamua kuyachoma na kusema kwamba mapenzi basi, kwa hasira amezira, amesusa, amenuna na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo hivyo ndivyo situation ilivyo, na hii ni issue ambayo inaonyesha wazi kabisa kwamba Konde bwana mwenetu bado mapenzi hayajamuendea mrama. Sorry, mapenzi yanamwendea mrama, yani anaenda kando kombo, kutokana na kwamba tunafahamu kwamba ni kijana ambaye bado kijana mdogo, very successful, yuko na pesa, yuko na maarufu, yuko na status, anajuana na watu wengi, watoto kama wote wanamtaka, lakini Mnyamwezi moyo wake umestuck kwa KAJALA na KAJALA anampiga piga chenga, kitu ambacho kinamstress sana Konde Boy. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, unazungumziaje hii issue? Una ushauri gani? Weka maoni yako bwana hapo, utakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.